Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi rafa'a al-ghishawata an qulubi ahli al-widad wa hadahum binurihi ila tariqi al-falahi was-sadad wa zakka nufusahum 'anil mayli ila ad-dunya al-muaddi ila zayghi al-i'tiqad wa ahyahum bidhikrihi hatta dhafaru bi'izzi al-ma'rifati wa naili al-murad, wa kullu dhalika bimutaba'ati habibihi al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi المبعوث إلى كافة العباد وعلى آله الطيبين الطاهرين أنوار العرش ونجوم الإمام في العالمين وصحابته الأكرمين الأمجاد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu na ali zake na masahaba wema waloteguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni viongozi katika umma huu wa Mtume Muhammad na kuwa ni vigezo vyema kwa watu watakaofuata baada yao. Ndugu Muislam, kabla sijaingia katika mada niliyokusudia kuifikisha kwako, nianze kwa maamkizi ya Kiislam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo hii tutazungumzia kunako mada isemayo utawala wa Imamu Ali bin Abi Talib. Mada hii tutaiangazia katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tutamwangalia kwa ufupi zaidi Ali ni nani, na sehemu ya pili tutaangazia maisha ya al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam baada ya maktali ya Khalifati athalith ambaye ni Uthman ibn al-Affan, ni namna gani aliweza kuchukua utawala. Na katika kuliangalia hili tutajaribu kugusia ni namna gani alivyouliwa Uthman na baada yake ni yapi yalijiri, tukitizama ni namna gani Ali bin Abi Talib aliweza kuamiliana na hali iliyokuwa imetawala jamii ya Kiislamu katika zama zile. Kwa kuanza na kipengele cha kwanza cha kuweza kumtambulisha Ali bin Abi Talib ni nani, japokuwa nina imani ya kuwa ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki waelewa vizuri kwamba Ali bin Abi Talib ni nani, lakini kwa mlango wa kukumbushana niweze kukuelezea kwamba Ali bin Abi Talib ambaye twamzungumzia kama kiongozi na utawala wake ni mtu alozaliwa mnamo mwaka 599 ikiwa ni mwezi wa tatu tarehe 17, yani ni March 17 599, ni sawa na tarehe 13 mwezi wa Rajab miaka 23 kabla ya Hijra. Lakini Ali ibn Abi Talib tukimwangalia kwa kuitaja tarehe hii kwamba ni miaka 23 kabla ya Hijra, maana yake wakati inafanyika Hijra yeye ndo alikuwa na miaka 23. Kwa maana tukipiga hesabu miaka 23 kabla ya Hijra, kuna miaka 13 ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifanya tabligh ndani ya mji wa Makka. Kwa maana wakati Mtume atumilizwa kuwa ni mtume rasmi, alikuwa al-Imamu Ali ana miaka 10. Kwa hiyo tutampata Ali ibn Abi Talib ni mtoto aliyezaliwa ndani ya mji wa Makka, akazaliwa katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala wahiya al-Kaaba, na yeye ni mtu pekee aliyezaliwa katika Kaaba. Hakuzaliwa kabla yake na wala hata baada yake mtu yoyote ndani ya sehemu hii takatifu. Makuzi yake yalikuwa ni makuzi yalosimamiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka alipofikia zama za kuhama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa yeye ndiye alijitolea maisha yake kwa ajili Ya kuweza kumnusuru Mtume. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, Mwenyezi Mungu asema, na katika watu kuna ambao huiuza nafsi yake. Huiuza nafsi yake kwa nini? Kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Suratu Tauba, ikiwa al-Imamu Ali ni moja ya watu wanaosadikika kuwa na hizo sifa, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an faman awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Kwamba hakika Mwenyezi Mungu amezinunua nafsi za waumini wakitoa nafsi zao na mali zao, malipo yao, biashara wanaoifanya na Mwenyezi Mungu, mkabala wake bi anna lahumul janna, kwamba malipo yao na thamani wanaoichukua ni kuja kupewa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wana sifa ya kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha Imamu Ali alayhi salam, kuanzia kabla mtume hajahama, alikisimama kumhami mtume pamoja na umri wake mdogo. Lakini pia vile vile baada ya kuhamia ndani ya mji wa Madina, Imamu Ali alayhi salam anaonyesha tukio katika hijra la kuweza kupambana na Makuraishi waliotumwa kwa ajili ya kuwazuia Waislamu wasihame. Anawamaliza na kuendelea na safari yake baada ya kuwa tayari ameiweka roho yake rehani aweze kupigwa yeye mapanga, lakini mtume asalimike aondoke kwa njia ya uficho. Lakini pamoja na hayo, baada ya kufika ndani ya mji wa Madina, Al-Imamu Ali alayhi salam utamuona katika vita mbalimbali alizopigana mtume, hurubun wa ghazawat, Imamu Ali wampata ni mstari wa mbele, na hakuna sehemu utamkuta hakuweko isipokuwa katika vita ya Tabuk, na yenyewe aliachwa ili aweze kuwa ni khalifa na ni mlinzi wa mji wa Madina. Na mtume akasema baada ya wanafiki kumwendea Ali bin Abi Talib kwamba wewe je, hauoni kwamba mtume ameona huna thamani tena na ndo maana akakuacha? Kwani ameogopea kwamba wewe ukiingia katika ile vita utaweza kuuliwa. Imamu Ali akamfata mtume na kumuuliza kwamba hawa watu wanaieleza hivi. Mtume akamwambia, sikukuacha kwa sababu ya wayatajayo, lakini nimekuacha katika mji wangu, kwani nafasi yako wewe ni nafasi ya wasii na khalifa baada yangu. Akamwambia, ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba je, wewe Ali huridhii kuwa kwangu mimi ni kama Haruna kwa Musa, isipokuwa baada yangu hakuna nabii. Ali ibn Abi Talib akaweza kupoza roho yake na kurejea na kubaki katika nafasi yake. Lakini nukta ya msingi ambayo nataka niashirie kwamba baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka katika dunia hii na akiwa ameieleza nafasi ya Ali ibn Abi Talib ni ipi, watu walimkataa Ali ibn Abi Talib na wakawapa watu wengine utawala na khilafa, na wakaifanya kwamba jambo la utawala ni shura baina nnas, kwamba ni ikhtiyaru nnas. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatah. Imamu Ali alisema nini? Aliamua kubaki katika sifa kunne katika zama za Abu Bakar mwaka wa 11 mpaka 13 na mwaka wa 13 mpaka 25 wa zama za Umar, na mwaka wa 25 mpaka 35 zama za Uthman. Alibaki akiwa ni mushiran wa ustadhan wa naqidan wa nasihan wala taakhudhuhu fi llahi lawmatu laimin. Imamu Ali alibaki katika hali kama hii, na Alishirikiana na hawa waliopita baada ya kuwa wameacha kumkabidhi nafasi yake, lakini kwa umuhimu wa umoja wa Uislamu, kwa umuhimu wa kuipatia nguvu dola ya Kiislamu, Ali ibn Abi Talib alisema maneno baada ya kuwa Umar ibn al-Khattab alipoacha shura ya watu sita, na yeye akiwa ni mmoja wa watu ambao inabidi wachaguliwe, akiwemo Uthman, akiwemo Abdurrahman bin Auf, wakiwemo mwenyewe al-Imamu Ali na hao ambao walikuwa wametajwa Miqdad. Kwa hiyo Imamu Ali alichokisema katika suala la utawala, hakuliangalia kwamba yeye ahitaji kukalia kiti cha enzi hata kama damu ya Waislamu itamwagika. Yeye aliona kwamba damu ya Waislamu ni bora zaidi kuliko chochote, na ndo maana baada ya kuwa wamezozana sana, akasimama Abdullahi bin Abi Sarh akasema, idha aradtum alla yakhtalifa Quraishu fima bainahum fabayi'u Uthmana. Akasema ikiwa mtataka Makuraishi wasitofautiane, mpe beia, kiapo cha utii Uthman. Na akasimama Ammar bin Yasir akasema, idha aradtum alla yakhtalifa almuslimuna fima bainahum fabayi'u Aliyan, ikiwa mtataka Waislamu wasitofautiane, wasiwe na miparaganyiko, basi mchague Ali bin Abi Talib. Abdurrahman bin Auf, kwa kuwa ndiye aliyepewa turufu ya kuweza kumpitisha ni nani awe khalifa baada ya Umar, basi aliamua kumchagua mkwe wake ambaye ni Uthman bin al-Affan, na akawa amempitisha. Ali ibn Abi Talib msimamo wake ulikuwa ni huu anausema, la usallimanna ma salima umuru almuslimin wala yakunu aljawru illa alayya, kwamba mimi nitabaki kimya na nitatulia madamu mambo ya Waislamu yataendelea kuwa sawa, lakini nikiwa ni mimi ndo nafanyiwa uovu, ikiwa Waislamu na mambo ya Waislamu yatabadilishwa na kuharibika, sitoweza kukaa kimya. Mambo yalienda hivyo, na alivyoingia Uthman ibn al-Affan, wadhu uliendelea kuwa si mzuri mpaka ikafikia hatua ya Uthman ibn al-Affan, ikiwa ni tarehe 18 Dhulhijja mwaka wa 35, aliweza kuvamiwa na kuuliwa. Sababu za kifo cha Uthman bin al-Affan ni zipi? Kuna sababu nyingi ambazo vitabu vimejaribu kueleza na kutaja, lakini sababu kubwa ambayo imeelezwa ni sababu ya yeye kumbadilisha Amr ibn al-Asi ambaye alikuwa ni mtawala wa Masri na kumpeleka mtoto wa Abdullah bin Abi Sarh kuwa yeye ndiye awe gavana na mtawala wa Masri. Huu ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili, wanasema ya kuwa aliuliwa Uthman ni kwa sababu ya kuweza kuwaweka watawala ambao walikuwa hawatakiwi kutawala. Kwa hiyo ikawa idara ya Kiislamu, dola ya Kiislamu imetetereka na kuyumba, na pia vile vile Waislamu wakakosa mwelekeo, ikatokea utabaka ndani ya jamii, na wale ambao walipewa nafasi za kutawala kama Banu Umayya, akina Muawiya bin Abi Sufyan, na kabla yake alikuweko Yazidi bin Abi Sufyan ambaye alikufa kwa ugonjwa wa Taun, akachaguliwa nduguye Muawiya bin Abi Sufyan ndani ya Sham na sehemu nyinginezo, waliweza kupenya na kujigawia mali na kuweza kuifanya Baitul Mal kama ni mali yao, lakini pia vile vile wakaleta matabaka katika kugawanya mali na katika kusimamia mambo ya Waislamu, jambo ambalo halikuwapendeza Waislamu. Kwa hiyo ikapelekea watu wa Masri, kipindi alipokuwa Amr ibn al-Asi ndiye wali wa Masri, Waislamu walibaki kimya na hawakuweza kufanya lolote, kwani alikuwa ni mkali na alikuwa hatoi nafasi na fursa ya kuweza kuzungumza Waislamu. Lakini baada ya kutaka kubadilishwa, waliona sasa hii ni nafasi ya kuweza kusimama na kuweza kuja kufanya maoni yao, kutoa maoni yao kwa Uthman na kufanya kwamba asiweze kuendelea kuwatawalisha hawa watu wa namna hii na kuwaacha masahaba wakubwa ambao walitakiwa washike hizo nafasi. Kwa hiyo walitoka watu 600 kutoka ndani ya mji wa Masri wakiwa ni wenye kuleta pingamizi la Abdullah bin Saad bin Abi Sarah kwamba hatakiwi kuwa wali wa Masri, na lengo lao lilikuwa ni kukataa siasa ya kuwaweka kando masahaba wakubwa na kuweza kuwatawalisha watu ambao hawastahiki kutawala, lakini pia vile vile wakaweza kuwa ni wenye kuharibu sura ya Uislamu na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya anayaashiria Ibn Kathir katika Albidayatu wan-Nihaya, anayaeleza kinagaubaga maneno haya na kwamba ni sababu ipi iliyopelekea hawa watu wa Masri waje kumuua Uthman bin al-Affan. Walipofika pale walimweleza na yeye akawaelewa, akaamua kuandikia barua ya kumwambia mmoja kati ya watawala wa miji alokuwa amewaweka magavana. Aliwapa barua ambazo zinakemea vitendo vya watawala aliowaweka kule, lakini ikatokea khiana ndani ya imara yake, ndani ya nyumba yake ya utawala, wakaweko watu ambao walimsaliti na kutia mihuri na kuandika barua ambayo inaonyesha kwamba Uthman anatoa amri ya wale walioleta pingamizi kwamba wakifika sehemu walizotoka wauawe. Kwa hiyo hawa watu 600 waliotoka Masri walikuja kwa ajili ya kummaliza Uthman na waweze kumalizana naye na waondokane na hili tatizo ambalo wao wanalihisi. Waliingia watu kadhaa. Siku ya kuuliwa Uthman bin Affan waliweza kunasihiwa sana na Ali bin Abi Talib wasifanye hivyo, na masahaba wengi walijaribu kunasihi asiweze kufanya lolote hawa, lakini pia vile vile waliweza kuweko Al-Hasan wal-Hussein wakiweza kuwa ni wenye kuzuia watu wasingie kuwaua watu hawa, kumuua Uthman. Kilichotokea ni kwamba waliweza kupenya baadhi ya watu na kuingia ndani na kumuua Uthman. Wanamwashiria kama aliomuua Uthman ni Kinana bin Bashir At-Tujaibi, na pia vile vile wanasema ndiye aliyemchinja, lakini pia imesemekana kwamba ni Sudan bin Hamran Sakuni, kwamba huyu ndiye aliyetekeleza mauaji ya Uthman, na ilikuwa ni kifo ambacho kilileta fitna kubwa katika umma wa Kiislamu. Anasema Ibn Sirin kwamba kipindi kabla haijatokea fitna kubwa walikuwa Waislamu wote ni kitu kimoja, kwamba hakuna fulani anaitwa fulani na fulani anaitwa fulani. Kwa hiyo kifo cha Uthman ni mwanzo wa fitna kubwa, alfitnatul kubra fil Islam, kwamba ndiyo fitna kubwa iliyoanza katika umma huu wa Kiislam. Anasema lam yakunu yusaluna anil isnad falamma waqa'at alfitnatu qalu sammu lana rijalakum fayundharu ila ahli sunnati fayu'khadhu hadithuhum wa yundharu ila ahli albid'i fala yu'khadhu hadithuhum, kwamba kipindi alipokuwa Uthman bin al-Affan yuhai hakukuwa na hii hali unaponukuu hadithi uambiwe kwamba umenukuu kwa nani na kutoka kwa nani na nani. Kwa hiyo mfululizo wa hao walonukuu hadithi ulikuwa hauulizwiwe. Lakini baada ya maktali ya Uthman, kwa kuwa ishakuwa ni fitna, watu wakagawanyika, kukawa kuna Shi'atu Uthman na kuna Shi'atu Ali, kwa maana wale wanafiki waliokuwa wanataka kutengeneza mipasuko ndani ya umma wa Kiislam waliweza kuitumia fursa hii na kuweza kumfanya Ali bin Abi Talib wampe tuhma ya kuwa yeye ndiye aliyehusika na mauaji ya Uthman bin al-Affan.
Wakawa basi baada ya fitna hii kubwa wakiwa ni wenye kuuliza, akitokea mtu ananukuu hadithi wamwambia taja watu walioinukuu hadithi, mfululizo wa sanad iliyotokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili waweze kutizama kwamba ni nani kaizungumza, waweze kuchukua ikiwa ni ya watu wa Ahlus Sunna, kwa maana ya wale ambao wanafata mafunzo sahihi ya Mtume na masahaba ambao walihudhuria katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa yachukuliwa hadithi zao, lakini pia vile vile ikawa wanaangalia watu wa bid'a na kuacha. Niweze kumalizia katika sehemu hii ya kwanza kwa kuweza kumrejea At-Tabari, anaeleza ndani ya kitabu chake maelezo makubwa ni namna gani Ali ibn Abi Talib aliingia katika utawala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyajua haya katika maisha yake kwamba Imamu Ali alayhi salam hatopewa nafasi yake kama inavyotakiwa, lakini yeye alikuwa bado na wajibu sawasawa, amekalia kiti cha enzi ama hajakalia kiti cha enzi, yeye ni imamun sawaun qama au qaada, alikuwa ni imamu. Kwa hiyo alichotakiwa kufanya, alitakiwa atulie na auongoze umma wa Kiislamu hata kwa mbali, na ndo maana utamkuta Ali bin Abi Talib aliweza kusubiri kauli ya Mtume itimie. Alimwambia, ya Ali, anta fi ummati mithlu lkaaba fa inna alka'bata tu'ta wala ta'ti fala ta'ti nnasa hatta ya'tuk, kwamba ewe Ali bin Abi Talib, katika umma wangu wewe ni mfano wa Kaaba. Siku zote Kaaba imetulia sehemu yake, haijawahi kuondoka na wala haijawahi kusogea, bali watu ndo huielekea Kaaba na kuiendea Kaaba kwa tawaf. Anasema wewe hadhi yako ni kama hivyo Kaaba. Kwa hiyo usiwafate watu kwa sababu ya utawala mpaka wakufate wao na waweze kuja kujisalimisha kwamba sasa imefika wakati tunakuhitaji wewe. Maneno haya yalitimia alipouliwa Uthman bin al-Affan. Anasema At-Tabari, anasema baada ma kutila Uthman qama amiru lmuminin Ali fadakhala manzilah. Alipouliwa Uthman alisimama Ali ibn Abi Talib akaingia nyumbani kwake. Faatahu ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqalu inna hadha arrajul, hakika mtu huyu qad qutil wala budda linnasi min imamin, hakika huyu mtu ameuliwa na lazima watu wawe na kiongozi na mtawala, lazima wawe na imam. Wala najidu alyawma ahadan ahaqa bihadha al-amr mink, kwamba na leo hii katika zama zetu hizi hatumuoni yeyote ambaye ana haki ya kutawala jambo hili kuliko wewe, zaidi yako. Imamu Ali anaambiwa la aqdamu sabiqa wala aqrabu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna lokutangulia na wala hakuna lokuwa na ukuruba kama ulivyokuwa nao kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala alayhi salam la taf'alu fa inni akunu waziran khairun min an akuna amiran, anasema msifanye hivyo, hakika mimi kuwa ni wazir ni bora kwangu mimi kuliko niwe kiongozi na amir na mtawala. Faqalu, wakasema masahaba, la wallah ma nahnu bifailin, kwamba hapana, tunakuwa pia Allah subhanahu wa ta'ala, sisi hatutofanya hivyo. Nubayiuk, kwamba tunakupa bai'a, kiapo cha utii. Qala fa fi lmasjid fa inna bai'ati la takunu khafiya, akasema Imamu Ali, ikiwa nyinyi mwataka kunipa bai'a na mwalazimisha kwamba niwe mtawala wenu, fala tati nnasa hatta yatuk, kwamba usiwaendee watu mpaka wakujie. Hili ni sharti la imam kusimama, na ndo taliona pia kwa mwanaye Husaini bin Ali ilipokuja risalati mbalimbali zilitimiza sharti ya imam kusimama, wakamwandikia barua za wito zilikuwa zinampa sharti kwamba watu wako tayari, tamma shurut la budda min alqiyam, inabidi asimame. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam akawa Ametoka, kharaja ila almasjid fabayaahu man bayaahu, akawa ameingia msikitini wakampa bai'a walompa bai'a. Wabayaat alansaru aliyan illa nafiran yasira, wakambayi maansar isipokuwa watu wachache. Kuna watu katika masahaba ambao hawakumkubali Ali bin Abi Talib, miongoni mwao ni Hassan bin Thabit, huyu ambaye ni mshairi mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimkataa Ali bin Abi Talib. Wa Ka'b bin Malik, na pia Ka'b bin Malik na Muslima bin Mukhallad wa Abu Sa'id al-Khudri na Muhammad bin Muslima wa Nu'man bin Bashir na Zaid bin Thabit wa Rafi' bin Khudayj na Fudala bin Ubaid wa Ka'b bin Ajra. Hawa wote kanu Uthmaniya. At-Tabari anasema hawa hawakumpa bai'a Ali bin Abi Talib kwa sababu wao walikuwa ni waki Uthman, ndio wafasi wa Uthman ambao waliamua kushirikiana na kuwa ni kitu kimoja na Uthman wakiwa dhidi ya Ali bin Abi Talib. Walam yubayi'uhu min ghairi al-ansar, na ukiwaacha kando maansar, wasiokuwa maansar, ni nani hakumbai Ali? Anasema ni Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar hakumpa bai'a Ali bin Abi Talib, na Zaid bin Thabit, lakini pia vile vile Zaid bin Thabit hakumpa bai'a Ali bin Abi Talib. Wa Usama bin Zaid, lakini pia Usama bin Zaid naye hakumpa bai'a Ali bin Abi Talib. Wa kulluhum kanu min almuqarrabin min Uthman, na hawa wote walikuwa ni watu wa karibu na Uthman, lakini walimpa ahadi ya kutopigana naye vita. Ni At-Tabari juzu ya 4 safha 431 anayaeleza maneno haya Imamu Ali. Nimalize kipindi changu kwa kueleza ni yapi yalikuwa majibu ya Ali bin Abi Talib na ni zipi sababu zilizompelekea Ali bin Abi Talib akiwa anafatwa aweze kuweka ugumu. Aliweza kuzungumza kwa maneno yake ambayo nitanukuu mafupi. Anasema, dauni waltamisu ghairi, kwamba niacheni na mumtafute mwingine, mshike mwingine ambaye ataweza kuwatawala. Fa inna mustaqbiluna amran lahu wujuhun wa alwan, hakika sisi tunalielekea jambo ambalo lina rangi mbalimbali, mambo yamevurugika. La taqumu lahu alqulub, hakika jambo hili nyoyo hazitoweza kusimama na kuwa sawasawa. Wala tathbutu alayhi aluqul, hakika pia vile vile akili hazitoweza kutulia kwa jambo hili. Innal afaqa qad aghamat wal mahajjata qad tanakkarat. Ni Nahjul Balagha khutba ya 92, utampata Amirul Mu'minin akiwa anaeleza anga limeshachafuka, lakini pia vile vile njia ishakuwa mbaya, kwa maana watu akili zao zishachafukwa na hawawezi kuelewa nini watakiwa wakifanye. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib alichokifanya yeye kama Amirul Mu'minin na yeye kama alikuwa na dhima ya kuongoza umma wa Kiislamu na ni wakati wake umefika wa kuitawala dola la Kiislamu, aliweza kuwaeleza kwamba sasa tunarudi katika al-Islam al-asili, ambayo ni Uislamu al-Muhammadi al-asil, kwamba tunarudi katika Uislamu wa mtume wa asili ambapo dasturi yetu itakuwa ni Qur'ani tukufu wa sunnata nabii, kwamba na ni sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akiwa mubayyin na sharih lilhadith wa sunnati nabawiya ni Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. Mpaka hapa ningependa kumaliza kwa kusema tukutane katika kipindi kijacho ambacho itakuwa ni ukamilisho wa mada yangu hii ya kuzungumzia utawala wa Ali bin Abi Talib. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.